Vitongoji, unawauliza ni maendeleo yepi ambao wao wangetaka kufanyiwa. Sheria yenyewe imesema hiyo County Government Act kwamba lazima dhana ya devolution, hata kwa the Constitution of Kenya chapter 11, the need for devolution ilikuwa ni kwamba raia waweze kujigovern at the lowest level possible. Kwa hivyo sheria inahitaji sisi kama county executive under the leadership of the governor muende pale chini kwa raia katika kila kitongoji, mwaulize ni miradi gani nyinyi mngependa serikali yenu ya kaunti iweze kuwafanyia. Hivyo basi mkishayachagua yale mahitaji pale utapata ni kama 100. Sasa kama ni 100, mnaketi chini pia na wao, mnawaambia sasa katika haya 100 serikali yetu ina uwezo wa kufanya kama 10 kwa hii mwaka. Hebu tupeeni priorities za zile 10 ambazo mngezihitaji. Sasa kila village ina vote, inapiga kura, inasema sisi tulikuwa tunataka barabara, tulikuwa tunataka pia borehole, tulikuwa tunataka damu, lakini sasa vile tumewaza sisi pamoja, tumesema shida ya maji ni kubwa na borehole inapea watu wachache, tuchimbieni damu, na hiyo cost yake ni hii pesa. Hiyo mnaweka kama priority ya hiyo financial year, wanawapea priorities ya miaka 5. Kwa hivyo mkiingia katika siku ya kwanza, mkishaingia kwa serikali, mshafanya hiyo CIDP, mko na a 5 year plan yenye inaonyesha kwamba hizi ndio mahitaji ya watu wa kaunti yenu katika hiyo miaka 5. Wakati sisi tumeingia na governor Wavinya Ndeti, tumefanya hiyo public participation, manake mbeleni serikali yenye ilikuweko ilikuwa sana ni officers peke yake walikuwa wanatumwa kwenda kuchukua haya mahitaji. Lakini katika huu muhula governor mwenyewe ndiye anaenda pale kwa hizi vitongoji, anaongea na wananchi, wanampatia ile mahitaji, wanamwambia sisi haya ndio mahitaji yenye tungetaka uende utenge pesa uweke na uweze kutimiza katika huu muhula wa utendakazi. Mkishamaliza ile sasa, mnaenda mnaweka kwa budget, mnaenda mnafanya quantification ya cost ya hiyo project, hiyo mradi inahitaji pesa kiasi gani. Kwa hivyo mnajumuisha hayo mahitaji yote kutoka village moja inafika kiwango ya ward na inafika sasa kiwango ya sub county, and then now you make the overall county document. Changamoto huwa hapa, mahitaji yale ni mengi na zile fedha ambazo zinafika kutoka kwa own source revenue, ile pesa tunakusanya katika county ni dogo, na pia ile pesa ambayo inafaa kushushwa kufanya yale mahitaji kutoka katika central government pia nayo inakuwa ni kidogo, na ile rate ambayo inakuwa proposed na Commission of Revenue Allocation kila mwaka tangia 2013 hadi leo hakuna siku moja National Treasury imeitikiana na ile proposal ya Commission of Revenue Allocation, kwa sababu wao ni wale experts ambao wanaingia pale wanaangalia kulingana na uchumi wa nchi, kulingana na takwimu zote, kaunti zinafaa kupata kiasi gani ya pesa. Kila mara wakishasema 586 billion wanapunguziwa kidogo, county National Treasury inasema we can only afford 480 billion or 520. Na unapata katika national government ministry moja ile ndogo iko na more than funding ya the 47 county governments. So unapata sasa county zinakuwa na changamoto kubwa sana. Nikiangalia mpangilio wa Kenya ilikuwa kwamba hizi mahitaji vile zimetwika, zimepeana katika schedule 4 katika constitution yetu, ilifaa ile ushushaji ya functions iambatane na hela, na ilifaa serikali kuu upate haijabaki na hela nyingi. Hivyo kufanya counties unapata sasa unaona wana argue kwamba counties wameajiri sana wafanyikazi wengi na ndio wanaenda kula pesa, wamekuwa wanalipa tu mishahara, pesa ile ingine iendi kwa maendeleo. Lakini unakuja unapata kwamba wakati sisi tumeingia pale miaka 10 imeisha, kuna wafanyikazi tuliingia pale tukapata wako karibu kwenda retire. So sasa ilibidi wakati wao wa kufanya kazi ukifika waende nyumbani. So ilibidi pia counties zirecruit wafanyikazi wapya. Hao wenye wanaingia wapya wanaingia na new salary schemes under ile scheme yenye imepeana na SRC. Kwa hivyo mishahara yao pia itakuwa juu, haitakuwa kama ya wale ambao tulipata pale. Saa hizi kuna sectors kadhaa zenye ziko katika devolved units zenye ziko under county governments. Kwa hivyo sasa zimekuja kwa county governments na hatukuwa na experts ambao wangeweza kuzifanyia kazi. Kwa hivyo wale ma expert ukienda kuwaajiri, kama mwaka jana mimi nime advertise ku recruit physical planners.
Katika department yangu nimetaka director level physical planner and I never got a response. Kwa sababu gani? Wale ambao wana qualify hizo position wakiangalia ile pesa tunakuja kuwalipa wanaona ni kidogo sana, heri wakifanya katika private sector. Planner anasema mimi nikiwa private sector I'm making more money than what I will get when I get into government. Kwa hivyo hakuna haja niingie pale. So unapata ability ya county ku attract competent officers inakuwa ni changamoto. Kwa hivyo sasa hizo changamoto zinakumbatana pamoja. Then wakati uko MCA ukiomba kiti pale unakuwa na manifesto yako. Sasa hujui ni gavana mgani anaingia kwa kiti. Kwa hivyo wewe kama candidate lazima pia ukae chini ufikirie vitu gani nitaambia raia ndio niweze kunichagua niingie kwa uongozi. Alafu ukishafikiria unaweza pata vitu tano ulisema, zingine zilitaka ukuwe rais ndio uweze kuzifanya ama zingine zilitaka ukuwe gavana na wewe umeingia kama MCA. So sasa wengine wetu unaomba kiti kama hujui aswa ni jukumu gani la MCA ambalo mimi nitaenda kuwa nikifanya. Unaenda kujua kumbe jukumu yangu ilikuwa ingine, ilikuwa tu uwakilishi, kupitisha bajeti, ku oversight county. Sasa ukishafika pale unashangaa, ile maneno nilikuwa nasema kumbe haiwezekani. Ule yuwafanya ile maneno ni gavana, ama ile ingine ni mjumbe, ama ile ingine ni rais. Sasa kabla ujue unaweza kula muda mrefu, unaweza kula mwaka moja ama kule miaka mbili, ukikuja kufahamu jukumu zako na ni wapi unaweza pata zile kazi ambazo uliahidi wananchi ziweze kufanya. Kwa hivyo inahitaji ukue mtu anaweza soma haraka. Kabla uingie, kabla uende uombe ile kiti, ni vyema kwanza ujifahamishe. Hii kiti naenda kuomba, jukumu yangu itakuwa gani?
Naam.
Na ile vitu nitaahidi wananchi itakuwa namna gani?
Aha.
Ndio usiende useme vitu na ukifika pale ushikwe na wasiwasi kwamba kumbe wewe ulikuwa unaomba kiti ya governor na ile ofisi uliingia ni
Naam. Ama unaomba kazi ambayo inafaa kufanywa na mawaziri wa kaunti.
ndio hivyo sasa.
Aha, bila shaka tunapumzika tena kidogo, tutakaporejea tutakuwa tunazungumzia hili suala la mishahara na uajiri katika kaunti, maana ni suala ambalo Ng'ang'a ameligusia kwamba kama mawaziri mnaangalia hitaji la wafanyikazi katika kaunti, kisha mnasaidiwa na wale maafisa wengine kuhakikisha kwamba maombi ya hizo kazi ama tangazo la maombi limeweza kufanywa katika sehemu mbalimbali ili watu waweze kutuma maombi. Mtazamaji, tulikuwa tumekuuliza, je, unafahamu majukumu ya mawaziri wa kaunti na pia unawafahamu mawaziri katika kaunti yako? Nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mtandao wa kijamii ukitumia alama ya reli Mwenge wa Kaunti. Tunarejea hivi punde.